Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products ambao ni watengenezaji wa vipodozi vya asili. Vipodozi hivi ni muhimu sana kuvitumia kwa sababu vinapendekezwa kwa kutumia mazao ya nyuki, matunda, lakini pia na mafuta ya asili mbalimbali, ambapo ukitumia vipodozi hivi basi vitakufanya uwe salama kuanzia kinywa chako, nywele yako na mwisho wa siku ngozi yako ikawa salama zaidi. Inawezekana pia hata labda ulitumia viambato sumu, basi muafaka wake ni vipodozi vya asili. Tunapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka ya vipodozi, maduka ya mangimangi, kwenye supermarkets, pharmacy, popote pale ukienda kwenye duka lolote na unaweza kujipatia vipodozi hivi. Lakini kiofisi tuko pale Segerea mwisho, tunatazamana na geti la kutokea madaladala. Tuko pale kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za jioni. Usiache pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, andika tu Grace Vipodozi, utatupata pale Facebook, lakini pia utatupata Instagram. Tupate break fupi.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku. Naitwa Dr. Godlove Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena kipindi hewani, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Asante sana Grace Products kwa kuweza kuwa nasi, na ninaamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Siko peke yangu, bali niko na Dr.
Ya, kwa majina naitwa Dr. Godlove Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno, lakini napatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Godimeno na ni maarufu pia kwa jina hilo. Kliniki yangu ipo Stakishari Ukonga, inaitwa Decent. So tupo hapa kwa ajili ya kudiscuss mada ya kuhusu afya ya kinywa na meno ambayo siku mbili hizi imekuwa ikikatisha katika vichwa vya habari na kuleta hali za sintofahamu. So tuko hapa kuweka hilo jambo sawa.
Asante sana Dr. Godlove, si ndio?
Yes.
Ya, Dokta, nikipitia hapa katika komenti fulani fulani hivi ambazo zinawika sana kwenye mitandao ya kijamii, imeonekana kwamba utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya kuhusu afya ya kinywa nchini umeonyesha zaidi ya Watanzania milioni 47 wameoza meno, na sababu ikitajwa kuwa ni kutosafisha mdomo inavyopaswa. Sasa dokta, leo natamani tutokee hapo, lakini katika kutokea hapo nahitaji zaidi kujua ni kwa namna ipi ya kupiga mswaki, kwa sababu sidhani kama kusafisha kinywa chako unasafisha safisha tu kiholela holela, matokeo yake tunajikuta kwamba vinywa vyetu hatuvisafishi vizuri, lakini tunakuja kujikuta tunaishia kwenye madhara ambayo baadaye tunakuja tunajutia. Sasa kwa sababu dokta uko hapa, nataka utuelezee kinaga ubaga tunasafishaje vichwa vyetu?
Vinywa.
Vinywa, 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 vinywa bwana, vinywa ndio mpango mzima.
Ya, Kwanza ningependa kuanza kwa kuwaambia watu kuna nini maana ya mswaki. Mswaki ni nini kwanza? Mswaki ni kifaa kilichotengenezwa kwa material ya plastiki ambacho kazi yake mahususi ni kusafisha vinywa. Kwa sababu tukisema tu kupiga mswaki, wengine wanatumia mswaki wa mti, wengine wanatumia miswaki ye vidole hiyo.
Vidole.
Kwa hiyo tunapokuja kusema hivi kwamba mswaki ni nini?
Mm.
Mswaki ni kifaa kilichotengenezwa kwa material ya plastiki au nylon ambacho kazi yake mahususi ni kusafisha kinywa. Tunapokuwa tunasafisha kinywa kwa kutumia mswaki, kwanza tunatakiwa kuwa na nini?
Mm.
Unatakiwa kuwa na mswaki wenyewe, unatakiwa kuwa na dawa ya meno iliyothibitishwa na wataalamu kwamba ni salama kwa ajili ya matumizi ya afya za vinywa vya binadamu.
Mm. Mm.
Lakini kitu kingine, unatakiwa kuwa na maji safi. Hivyo ndio vitu vya muhimu unavyotakiwa kuwa navyo wakati unapiga mswaki, kwa sababu kuna mwingine. Kwa nini nimevitaja? Kwa sababu kuna mtu anapiga mswaki kwa kutumia mkaa, hatumii dawa ya meno.
Mm. Mm.
Mwingine anatumia sabuni, na mwingine anatumia chochote anachojua yeye, hatumii dawa ya meno.
Mm. Wengine mkaa.
Yes.
Mm.
So nimeliweka clear kwamba unatakiwa kuwa na mswaki, unatakiwa kuwa na dawa ya meno iliyothibitishwa na wataalamu kwamba ni salama kwa ajili ya matumizi ya afya za binadamu, lakini pia unatakiwa kuwa na maji safi kwa ajili ya kusukutua.
Mm. Mm. Okay.
Labda tuanze kwa kujua mswaki unapigwaje.
Mm.
Mswaki kwa kuanza kabisa, unachukua mswaki wako, ukishauchukua utausuuza. Maana mara ya mwisho uliutumia jana, kisheria tunapiga mara mbili.
Mhm.
Uliutumia jana usiku, kwa hiyo asubuhi unapoamka utausuuza ili hata kama kuna wadudu walitembea na vitu vingine au vumbi, mswaki unakuwa safi.
Aha, kumbe kabla ya kuchukua mswaki wako ni lazima usuuze kwanza.
Yes.
Sio nakurupuka tu unachukua mswaki unaweka dawa.
Yeah, no.
Mi hata sisuuzagi.
Lazima usuuze mswaki kwa sababu umeuacha pale na ulikuwa uko open.
Oh, mhm. Ya, kuna mijusi mijusi wakati mwingine inapitia.
Yes, yeah. Yes, wadudu wanaotambaa na vitu vingine vingine.
Ya, sawa.
Hata kama kuna mtu aliuangusha na kukuambia akaurudisha, wewe huwezi kujua.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa kuusuuza ule mswaki.
Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kabla ya kupiga mswaki, suuza mswaki wako.
Yes.
Okay.
Baada ya hapo utachukua dawa yako ya meno utaiweka katika mswaki wako.
Mm.
Hiyo ina size ya punje la harage au njegere.
Sio unaweka tu mwanzo mwisho.
Yes, usiweke dawa nyingi sana.
Si unajua watu wanaona kwamba akiweka dawa kidogo meno hayatatakata. Kwa hiyo nataka aweke dawa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yaani ijae pale dawa.
Yeah.
Lakini unachukua uweke punje la harage.
Yes, punje la harage au njegere, wazungu wanasema pea size, yes.
Okay. Inatosha kabisa. Mhm.
So baada ya hapo sasa utaanza kusafisha meno yako. Tunashauri mtu wakati wa kusafisha meno aanzie taya la juu kabla ya kuanza kusafisha taya la chini. Kwa nini aanzie taya la juu? Unaanzia taya la juu kwa sababu taya la chini huwa kuna tezi za mate. Kwa hiyo unapoanza kusafisha taya la chini kabla ya juu, itakupelekea utaanza kutema dawa kabla hujasafisha taya la juu.
Mate yanajaa. Mhm.
Kwa hiyo ni vema ukaanza na taya la juu kisha uje kumalizia na taya la chini.
Okay. Mhm.
Hakikisha mswaki umefika kwenye kila jino. Hakikisha mswaki umefika kwenye kila jino, sio unapiga tu meno ya mbele then ya nyuma unasahau.
Kwenye kila jino.
Alafu hakikisha mswaki umepita pande zote. Unaweza ukafika kwenye kila jino ila sio kila upande.
Mm.
Hakikisha upande wa ndani unapitisha mswaki, upande wa nje ambao tunauona mtu akiongea mswaki unapita.
Kwa maana hiyo dokta, tunaanza yani ule mswaki unaugeuza, unaangalia juu, unaanza kupiga juu.
Ndio. Yes, unaweka katika engo ya 45. Unaanza kusafisha 45, 45 degrees.
Engo 45. Aha, okay.
Yes.
Mhm.
45 degrees ndo unaanza kusafisha meno. Sasa baada ya hapo, wakati wa kusafisha, unapokuwa umeshakuwa umesafisha taya la juu, baadaye kabla hujakimbilia kutema, unaanza kusafisha taya la chini.
La chini. Samahani hapo hapo. Katika kusafisha juu dokta, mimi wanasafisha mpaka haha. Ni sawa au nakosea?
Ya, tunaelekea hapo hapo sasa.
Okay.
Utakapokuwa umesafisha taya la juu, umesafisha taya la chini, kuna vitu vingine vya muhimu sana ambavyo watu huwa wanavisahau.
Mm. Mm.
Vitu hivyo ni paa la kinywa pamoja na ulimi.
Mm.
Ikumbukwe ulimi umekaa katika mfumo fulani ambao wenyewe unakuwa kama taulo la kujifutia unapokuwa umetoka kuoga au kujifuta mikono, huwa linakuwa lina kama nyuzi nyuzi fulani, na ulimi ndio uko hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi sana kwa vyakula kujitunza katika zile nafasi ambazo zinakuwepo.
Mm. Mm.
Yes. Sasa Unausafisha ulimi wako, unausafishaje? Ulimi hauwezi kuusafisha kwa zile motion au movement za kupeleka na kurudisha. Unatakiwa usafishe kwa kufuata motion ya aina moja, unavuta nje.
Moja.
Umenielewa hapo?
Sijaelewa dokta vizuri.
Yaani, lete hii peni. Huu ni mswaki wako na hapa ni kwenye ulimi.
Sawa.
Unaingiza mswaki, unasukuma nje. Umeelewa?
Yaani ukiwa kwenye ulimi.
Yes.
Sio kwamba una
Hapana. Kitaalamu unatakiwa upige mswaki kwa round motion, kuuzungusha.
yani hivi.
Ndio, unauzungusha mswaki, sio unapeleka hivi.
Na tunatumiaga nguvu, watu wanataka mpaka damu zitoke ndio anajua meno yameng'aa.
Yes, katika sehemu unayotakiwa utumie movement tulioizoea kupeleka na kurudisha, to and from movement, hiyo inatumika katika sehemu ya kutafunia, kwa sababu ni sehemu ambayo iko wazi, si ndio? Hizi meno ya nyuma katika sehemu ya kutafunia pale ndo unaweza ukasafisha kawaida kwa kupeleka na kurudisha, lakini kwenye meno mengine unazungusha, unazungusha kwa sababu kwa mfano unaposafisha pembeni, ukipeleka na kurudisha huwezi kutoa chakula. Kinachotokea pale utakuwa unakisukuma kile chakula kushoto kulia, lakini hakiwezi kunasa kwenye brush, sababu zile brush kazi yake ni kunasa vyakula na kuvitoa.
Tuna
Unapozungusha, na hata kama kulikuwa kuna nyama imebaki, itajizungusha kwenye brush.
Inatoka.
Ukija kutoa, toa.
Okay.
Nini cha kufanya sasa baada ya kuwa umepiga mswaki vizuri, umesafisha meno, umesafisha ulimi?
Kabla hujaenda huko, ni mswaki wa aina gani ambao unastahili kusafishia kinywa chako? Sababu mimi nachojua dokta, kuna miswaki ipo kama aina tatu. Kuna ule mgumu ambao mtu anakaa nao hata miaka miwili, huo huwa anapigia kila siku mpaka mswaki unakaa hivi, sawa.
Ndio.
Kuna miswaki mingine milaini, sawa, na kuna mswaki wa kati. Ni mswaki gani sahihi kusafishia kinywa chako?
Sifa za mswaki bora ni zipi, si ndio?
Sifa za mswaki ya.
Sifa za mswaki bora ni zipi? Swali zuri. Mswaki bora kwanza unatakiwa, tazungumza kwa lugha zote mbili sasa. Unatakiwa kuwa na long handle, yaani sehemu ya kushika iwe ni ndefu ili kukuwezesha wewe kuupeleka mbali zaidi wakati wa kusafisha.
Sorry. Iwe ndefu.
Handle ikiwa fupi, huwezi kuupeleka kwenye meno ya mwishoni. Kwa sifa ya kwanza inatakiwa kuwa ni long handle, sehemu ya kushika iwe ndefu kuwezesha wewe kusafisha mpaka ndani kwa.
Sawa. Maana kuna wengine wanatumia vimiswaki vya watoto.
Ya, hairuhusiwi.
Sio sawa.
Mtu mzima huwezi ukatumia mswaki wa mtoto kwa sababu unaweza ukashindwa kusafisha ndani vizuri kutokana na ile handle ni fupi.
Sawa.
Kitu cha pili, mswaki wako unatakiwa kuwa na round head. Maana yake kile kichwa cha mswaki kinatakiwa kuwa ni cha round, kwa sababu kikiwa na pembe inaweza kukuumiza mdomoni wakati unaposafisha meno yako. Ikiwa round head ni nzuri zaidi, zile engo zisiwe sharp.
Okay.
Kitu kingine, zile brush zinatakiwa kuwa za nylon. Kuna miswaki aina nyingi. Ipo miswaki mingine brush zake sio za nylon, ni za chuma kabisa. Ile ni miswaki special.
Migumu.
Ya, achana na hiyo ambayo ni nylon afu ni ngumu. Ipo nyingine ni chuma kabisa. Hizo sio miswaki kwa ajili ya meno. Huwaga kuna kazi zake zingine. Nafikiri mafundi ndo wanatumia, watu wa carpentry au watu wa gereji ndo wanatumia hivyo vitu, lakini sio mswaki kwa ajili ya mambo ya meno. Kitu kingine, unatakiwa mswaki wako kuwa na small head, kichwa kisiwe kikubwa sana, kwa sababu utashindwa kupitisha shavuni huku kwenda kusafisha kwenye ubavu wa meno.
Utaumia.
Utaumia, utakuwa unajiumiza. Kwa hiyo vitu kama hivyo unatakiwa kuvizingatia sana, na hakikisha soft na brush za mswaki ziwe soft, yeah, ziwe laini.
Okay.
Mswaki usiwe mgumu sana. Wakati mwingine mtu mwingine anaweza kulalamika kwamba anapiga mswaki lakini damu inatoka sana, anapiga mswaki, ukimchunguza hana shida yoyote kwenye fizi au kwenye meno, lakini unakuja kugundua changamoto anayoipitia ni kwamba anatumia mswaki mgumu sana wakati wa kusafisha, kwa hiyo anajiumiza. Ikumbukwe,
Si unajua kwa nini wanafanya hivyo? Ili mswaki usiishe haraka, atumie mwaka mzima.
yani sasa tutakuja pia kujua ni muda gani mtu atumie mswaki na kisha ubadilishe kwa sababu za kitaalamu.
Eh. Mm.
So wakati huo mtu analalamika kwamba anatoa damu nyingi wakati akipiga mswaki, unapokuja kumchunguza unakuja kukuta kinywani yuko vizuri tu na hana shida yoyote, lakini baadaye unapokuja kumuuliza mfumo wake wa maisha unakuja kugundua kuwa anatumia mswaki mgumu sana wakati wa kusafisha meno yake.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo anajiumiza mwenyewe, wala si kama ana ugonjwa.
Mm. Mm.
Umeelewa hapo?
Mm. Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo ni vyema ukatumia mswaki ambao ni soft.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Okay, dokta, leo na maswali mengi sana. Yaani wewe jiandae kujibu maswali kwa ajili ya vinywa vyetu.
Yalete.
Kabla hatujaenda huko kwa mtu mzima, nataka tuanzie kwa mtoto kwanza. Alafu tunaenda kwa mtu mzima. Mtoto anatakiwa kuanza kupiga mswaki akiwa na umri gani?
Mtoto anatakiwa kuanza kupiga mswaki akiwa na umri gani?
Mm.
Mtoto anatakiwa kuanza kupiga mswaki mara tu hata atakapokuwa ametoka hospitali kuzaliwa na wazazi wake wameanza kuishi.
Eh?
Yaani kuanzia miezi 0 na kuendelea mpaka mwisho wa maisha yake. Sasa kutakuwa kuna categories tumeziweka.
Aha. Mm.
Kwa maana ipi?
Mm.
Akiwa hana meno huwezi kusema anapiga mswaki. So tunasema hivi kwamba mtoto anatakiwa kuanza kusafisha kinywa akiwa na umri gani?
Mhm.
Mtoto anatakiwa kuanza kusafisha kinywa akiwa kuanzia miezi 0 na kuendelea.
Okay.
Tunatakiwa kuwa makini hapo kwenye kumsafisha mtoto mwenye miezi 0 na kuendelea kabla hana meno, kwa sababu usipokuwa makini pale utamsababishia matatizo mengine kama matatizo ya kuharisha.
Mhm. Mm.
Hichi kitu kinatakiwa kifanyike kwenye usafi wa hali ya juu sana. Kwa maana ipi?
Mhm.
Kwa maana ya kwamba utakaotumika pale si mswaki bali ni kitambaa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hatua za kufanya kwa mama
Na ni kitambaa cha aina gani ambacho unatakiwa kumsafishia mtoto?
ya ndo naenda kukielezea sasa. Kuna hivi vitambaa vinavyotumika hata hospitali wakati wa kufunga kidonda, inaitwa gauze.
Kufunga vidonda. Sawa.
Yes. Au unaweza ukatafuta kitambaa chochote maalum, lakini sisi tunapendekeza mtu atumie gauze kwa sababu atakuwa akiikata, akiitumia ataitupa.
Mhm.
Kwa hiyo kesho atakapomsafisha atatumia nyingine, tofauti na kufua na kuanika.
Mm. Mm.
Ushanielewa?
Mm.
So, na unaweza kuwa na gauze. Utakapokuwa na gauze nyumbani, hatua ya kwanza mtu anayemsafisha au mama, unatakiwa kunawa mikono kwa maji na sabuni. Unawe vizuri, maji safi na sabuni.
Maji ya aina gani? Okay.
Utakapokuwa umeshanawa kwa maji safi na sabuni, utakata kipande cha kitambaa kisha utakiviringisha kwenye kidole chako hichi.
Sawa.
Utakapokiweka kitambaa chako kwenye kidole hichi, moja kwa moja utafungua kinywa cha mtoto wako, kisha utaanza kusafisha zile fizi kwa kutumia maji ya vuguvugu.
Ambayo hujameweka na chumvi kidogo?
Hapana, inaweza kuwa maji safi ya vuguvugu.
Kawaida tu. Okay, sawa.
Utasafisha fizi vizuri, kisha baadaye utasafisha ulimi. Hivyo ndivyo mtoto ambaye hana meno anavyosafishwa kinywa.
Mhm.
Kwa hiyo hata mtoto mdogo ambaye hana meno ana haki ya kusafishwa kinywa.
Kinywa. Na usipomsafisha madhara yake ni nini?
Madhara yapo.
Yapi?
Lazima tujue kwamba anakula chakula. Kama ni mabaki ya chakula yanaweza kubaki mdomoni, anaweza akapata magonjwa ya zile zile fizi.
Mhm. Mm. Mhm.
Iko hivi, mtoto mdogo
Mm.
Huwa hatoi harufu mbaya mdomoni.
Ni kweli hilo nafahamu.
Ukiona tu anaanza kutoa harufu mbaya, sio dalili nzuri.
Ujue tayari ameshapata.
Yes, kuna tatizo.
Wako watoto wengine ambao wananuka midomo. Wapo?
Ndio, yes.
Yeah.
Ni tatizo hilo, ni tatizo. Tatizo. Kwa hiyo kwa nini tunawasisitiza sana watu kuweza kufanya usafi wa kinywa toka watoto wadogo ili kulinda na kuboresha afya za vinywa vyao? Kwa sababu mtoto anapokuwa mdogo, jukumu la afya ya mtoto linakuwa mikononi mwa mzazi mpaka ambapo mtoto atakuwa anajielewa. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wajue hilo kwamba hata kama mtoto ni mdogo, hana meno, kusafisha kinywa ni swala la muhimu, lakini narudia tena, ifanyike kwenye usafi wa hali ya juu sana.
Kwa hiyo kumbe ni muhimu sana mtoto kumsafisha kinywa chake toka amezaliwa, si ndio?
Ni muhimu. Ndio, ndio,
Okay. Sasa dokta, twende sasa kwa huyu mtoto ambaye tayari ameshaota meno.
ndio.
Nikiangalia watoto wengi sana dokta, wanaoza sana meno, meno yanatoboka, sawa eh? Vinakuwa kama vyeusi vyeusi, yani meno unakuta yanapuruchuka yenyewe. Inasababishwa na nini?
Safi, swali zuri. Kitaalamu tunaziita rampant caries.
Okay.
Unakuta mtoto meno yote yameharibika kwa wakati mmoja.
Kabisa, yani vinamung'unyika ni mpaka vimeno vibaya kwenye mafizi.
Ya. Nini visababishi? Sababu ya kwanza tunasema ulaji wa vyakula vya sukari mara kwa mara kama biskuti, pipi, keki, Big G na vitu vingine vya sukari.
Na antibiotic yachangia dokta?
Sawa, tunaelekea huko.
Okay.
Sababu ya kwanza ni kutumia vyakula vya sukari.
Pipi pipi na wazazi, pipi, makeki, chocolate, vitu vitamu vitamu.
Yes. Yes.
Soda pia.
Imo.
Okay.
Sababu ya pili inaweza kuwa syrup, yaani zile dawa za watoto ambazo zimeongezwa sukari ili kumfanya mtoto aweze kuitumia ile dawa bila usumbufu. Hiyo inaweza kumpelekea mtoto akaharibika meno kama itatumika kwa muda mrefu na kama mtoto hazingatiwi usafi wa kinywa.
Wa kinywa. Okay.
Kuna watoto wanazitumia muda mrefu na hawapati hiyo shida, na kuna wengine wanazitumia kwa muda mfupi na wanapata hiyo shida kwa sababu usafi wa kinywa haujazingatiwa.
Kwa maana hiyo kumbe ili kumlinda mtoto yale meno yasiwe yanaoza, kwa sababu anakula vitu vingi vyenye sukari sukari, ni kuhakikisha mtoto anasafishwa kinywa chake, si ndio dokta?
Ndio kabisa, ndio, ndio,
Fine. Huyu mtoto naye bado tunamweka sasa kwenye utu uzima, anaingia kwenye, kwa sababu ameshaota meno, si ndio?
ndio, ndio.
Sasa ili kuyalinda yale meno au kinywa cha mtoto wako au kinywa cha mtu mzima, anapaswa kuwa anapiga mswaki kwa siku mara ngapi?
So tunauliza mtu anatakiwa kupiga mswaki mara ngapi kwa siku, si ndio?
Yes. Mhm.
Mtu anatakiwa kupiga mswaki walau mara mbili kwa siku.
Mm.
Asubuhi wakati ameshapata breakfast, na usiku akishakuwa amepata dinner, anataka kwenda kulala, anajua aendelee kula, anaweza akapiga mswaki na akapumzika vizuri.
Mm.
Kwa nini tunapenda mtu apige mswaki baada ya chai?
Okay.
Ili kuweza kuondoa yale mabaki ya vyakula yanayoweza kuwa yamebaki mdomoni, kuwazuia wale bakteria wasiweze kuzalisha acid, ambayo ile acid moja kwa moja ndio huwa ina yaharibu meno.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana kwa mantiki hiyo tunasema mswaki asubuhi upigwe baada ya chai
Na chakula cha jioni.
na chakula cha jioni. Ndio.
Okay. Na madhara gani mtu anaweza kuyapata endapo atasafishwa kinywa chake zaidi ya mara mbili?
Kitaalamu tunaweza kusema anaweza kupata kitu kama teeth sensitivity, ni ile hali ya kupata ganzi kwenye meno.
Kwa nini mtoto kuanzia umri gani mpaka umri gani ndio anapaswa kutumia dawa ambayo haina fluoride, na kwa nini atumie dawa ambayo haina fluoride? Na akitumia dawa ambayo ina fluoride kwa mtoto, nini kitamkuta?
Vipo vitu vinavyoweza kuonekana baada ya muda mfupi, wengine mpaka tumbo huwa linawauma.
Tumbo linakuwa linawasumbua.
Tumbo, wengine anasumbuliwa na tumbo kwa sababu anameza dawa kila siku yenye fluoride, na mwingine anaweza akaja kupata madhara hata katika mifupa yake ambayo tunasema ni skeletal fluorosis.
Mhm. Yeah. Mhm. Mm.